Sana, na naamini walifikiri kwamba wanaweza kupambana na jeshi la polisi, lakini hii imeonyesha namna gani tumekuwa makini na kuweza kuwashughulikia kwa mujibu wa taratibu. Lakini kazi kubwa mlioifanya ni kuhakikisha kwamba tunawamaliza kwa mujibu wa sheria, kwa sababu habari iliyopo ni kwamba wakiwa maeneo haya wanapanga, mkawa mmepata taarifa yule alikuwa mmemkamata Abdalla Abdalla aliwaleta hapa kwenye ngome yao, na bahati mbaya au nzuri inaonekana waliwahi, maana haya maeneo wameyazoea. Kwa hiyo wakati mna move na Abdalla Abdalla anakuja kuwaonyesha, ndio mna risasi kaanza kupigwa hovyo. Kwa hiyo kwa sababu Abdalla Abdalla hana mafunzo ya kijeshi, alichelewa ku dash down, kwa hiyo akaweza kumpiga risasi na akawa amefariki, na nyinyi mkapeleka moto mkali, na matokeo yake ndio tumepata hizi silaha. Kwa hiyo niseme tu waandishi wa habari, sisi tunakwenda vizuri sana, kama nilivyowahi kusema siku za nyuma, sisi maneno yetu ni kidogo, matendo ni makubwa zaidi. Hao watu 13 waliouawa na jeshi letu la polisi ndio walikuwa wanatusumbua sana sana sana, hasa huyu Hasani Njame. Huyu ameanzia, kama waandishi wa habari mtakavyokumbuka, ameanzia kufanya fujo zake Tanga na timu yake, akaja kufanya vurugu zake akaenda Mwanza. Sasa mwisho wa siku akaja kuungana na wenzake katika makundi haya. Kwa hiyo kama alikuwa anasema kamanda operation, ile tukio askari wetu wanane waliuawa, CCID aliuawa, silaha zetu zilikamatwa. Kwa hiyo baadhi ya silaha ndio hizo zimekamatwa kama nitakavyowaonyesha. Kwa hiyo tunakwenda vizuri sana. Lakini mimi nitoe tu wito na angalizo kwa Watanzania. Dar es Salaam iko shwari na Kibiti iko shwari sana. Wafanye shughuli zao, wasiwe na wasiwasi. Kuna watu wachache ambao bado watatusumbua, lakini tunakwenda nao kwa sababu tunawafahamu. Lakini bahati nzuri katika wale waliouawa 13 kuna watuhumiwa 7 wametambulika. Ndio ring leaders hawa ambao walikuwa na mafunzo ya kijeshi, wanafundisha wenzao. Kwa hiyo wametangulia mbele ya haki, nafikiri tutakutana huko, lakini tulichofanya ni kutetea Watanzania. Sasa alipokuwa dhaifu, baadaye tukapata taarifa kwamba huyu bwana anatibiwa kienyeji. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hiyo tukamkamata. Tulipomkamata hiyo ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 8. Katika mahojiano na nini akataja, ndio akaeleza kwamba jamani, msipate shida, sisi tuna ngome yetu. Kwa hiyo ndio tukapanga mpango, tukajipanga vizuri, na jana kwenye saa 3 tukaja kushughulika na tumeshughulika kweli. Lakini kubwa zaidi ni wapongeza askari, mko vizuri na lazima tuendelee kujenga heshima ya nchi yetu. Sisi ndio serikali, tunasimamia usalama wa raia na mali zao. Lazima tuwe makini kwa hili. Yule adui anayefikiri anaweza kupambana na jeshi letu, niwaambie hana nafasi. Hayo mafunzo wanayokwenda kubahatisha bahatisha si mafunzo sahihi ya kuweza kukabiliana na jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama.
Mujibu wa historia inaonyesha toka mwaka 2004 2005 ndio walianza kuchukua maeneo, lakini hawa washenzi waliingia huku kuanzia mwaka 2014 15 na walikuwa wanatokea huku kwenda kufanya matukio. Mfano tukio lile la kizuizi pale cha Maliasili, walitokea huku wakaenda kufanya tukio, lakini kwa sababu askari walifika pale na kuwashambulia, waliweza kuacha ile mapikipiki kwa sababu ya kuona usalama wao ni mdogo, wakaja kwa miguu. Piga hesabu kutoka kule Jaribu mpakani kwa miguu mpaka huku. Lakini pia hata ile tukio la kuwashambulia askari waliokuwa wametoka kwenye kizuizi kule Jaribu mpakani, pia nao walitokea huku huku, wakapanga mpango wao wa kazi huku kwa siku kadhaa, wakitumana namna ya kutrace jinsi wale askari walivyojipanga. Walianzia kwanza kujipanga kutrace askari waliojipanga kwenye kituo cha polisi cha Bungu, lakini baadaye wakaamua kuingia barabarani baada ya kuona kwamba uwezekano wa kuvamia pale kwenye kituo ni mdogo. Baada ya kujiridhisha, walitokea huku na pikipiki na silaha zao, wakaenda wakategea askari kule wanatoka kazini, wakafanya tukio. Hata tukio la juzi la wale trafiki wawili nalo walijipangia huku, wakaenda kujitekeleza na kurudi huku. Lakini pia kuna matukio mabaya kama yale ya kijiji cha Mangwi ambako watu watatu waliuawa, nako walitokea huku. Mangwi sio mbali kutoka hapa, kama ambavyo siku ile ulivyoona wananchi walikuwa wanatuonyesha jiografia. Walitokea huku wakaenda kufanya ile tukio na kurudi huku. Lakini pia kumua alikuwa mwenyekiti kule Kibwebwe ambaye alikuwa mwenyekiti kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye akaja kugombea kupitia chama udiwani kupitia chama cha Chadema.
Udiwani. Chadema.
Kwa uchaguzi uliopita akashindwa. Walitoka huku wakaenda kung'oa kule na kupora baadhi ya vitu na kurudi huku. Kwa hiyo unaona kwamba hili ndio eneo ambalo walikuwa wanatumia kama base yao, sehemu ya kutokea kwenda kufanyia matukio, lakini pia kurudi baada ya kufanya matukio. Kwa hiyo hili ni kwamba tumeingia kwenye ngome yao, tumeisambaratisha.
Silaha yetu tunaita sisi inaitwa long range, inatumika kwa ajili ya kupiga mabomu, kusambaratisha askari, I mean watu wanaofanya fujo. Sasa ni moja ya zile silaha ambazo walinyang'anya, waliua askari wetu wanane, wakachukua hii long range, bado iko vizuri. Haya ni baadhi ya mabomu yetu ambao waliochukua baada ya kuua askari wetu wale wanane. Kama mnayaona bado yako vizuri. Lakini pia hii ni anti-riot gun, pia ilinyang'anywa na askari na wao majambazi wabaya sana, wakawa wamechukua silaha zetu, zimekuwa recovered, tumezipata. Walikuwa pia kwenye askari wetu wale wa nane walionyang'anya hiyo silaha za machine gun, hiyo imepatikana. Lakini pia waandishi wa habari, mnaona magazine zetu zote zimepatikana. Maana yake ilikuwa kila nikizungumza waandishi wa habari wanasema sasa silaha vipi? Sasa majibu ya silaha ndio haya. Lakini hizi ni moja ya silaha ambayo ilinyang'anywa Stakishari, nayo imepatikana. Lakini pia ni moja ya silaha ambayo pia ilinyang'anywa kwa askari wetu wanane na imepatikana. Kwa hiyo kimsingi niseme kwamba silaha submachine gun ziko tano. SMG zetu submachine gun au wengine wanaita AK47 ziko tano zimepatikana. Hii silaha ambazo za kuzuia vurugu ziko mbili zimepatikana. Mabomu yapatao manne. Lakini unaweza kuona wana hii tunaita hand grenades, bomu la kutupa kwa mkono ambao ni bomu la kivita. Walikuwa nalo kwa ajili, wanasema ni kwa ajili ya self defense. Wanalitumia unapokwenda kumvamia, anarusha kwa ajili ya kukusambaratisha. Lakini waandishi wa habari mnaweza mkaona hizi ni risasi zetu ambao jamaa walikuwa wamejiandaa sana, zote zimepatikana, ziko 180 kitu. 158 zimepatikana. Kwa hiyo kimsingi kuna pikipiki ziko mbili, mnaweza ziona zinatumika kwenye matukio. Wana plan, wanakwenda kutekeleza kutumia hizi pikipiki za zimepatikana. Kama mnakumbuka ile tukio wa Kibwibwi, wakati ule nimekwenda kuongea na wananchi wa Kibwibwi pale, waliuawa wenye viti watatu,
Moja.
waliuawa mwenyekiti mmoja wa Kibwibwi, baadaye wakachukua
Nguo mbalimbali.
nguo mbalimbali, lakini hizi ni nguo ambazo zimetambuliwa na wale waathirika. Kwa hiyo kimsingi matukio yote
Tulienda Mwangu.
hii
Na begi.
inaitwa Mwangu.
Mangu.
Waandishi wa habari, tukio ile la Mangwi ambalo na mimi nilikwenda, waliuawa watu watatu kama mnakumbuka. Walianza nyumba ya kwanza, wakachukua mwenyekiti, akasema twende tuonyeshe mwenyekiti mwingine, twende tuonyeshe kiongozi mwingine. Kwa hiyo waliuawa wazee wetu wale watatu. Kwa hiyo kwenye ngome yao hii tumekuta hivi vielelezo ambavyo vimetambuliwa na familia.